Niliulizwa hilo swali na waandishi wa habari, nikaambia hivi, mnaniuliza hili swali nikiwa ndani ya siku 100 toka nimekaa kwenye hiki kiti. Mnadhania ndani ya siku 100 ningeweza kukaribisha njoni tuzungumze katiba? Kulikuwa kuna mambo mengi ya kutizama. Uchumi wa nchi umeshuka. Wanafunzi, tumetengeneza mazingira ya elimu, wanafunzi wanapasi kwa wingi. Tunahitaji madawati, tunahitaji madarasa, tunahitaji walimu. Tumejenga vituo vingi vya afya, vinataka vifaa tiba, vinataka wataalamu wa kufanya kazi. Kuna mambo mengi ambayo kwanza yakae sawa, halafu tuingie kwenye siasa. Kwa sababu ukienda kijijini, we mwandishi wa habari, mimi naomba nenda kijijini, usiende mbali. Nenda hapa pwani tu, Bagamoyo na vijiji vya pwani hapa. Nenda kawaulize wananchi wa kawaida, mnataka siasa? Watakwambia tunataka tupate kilimo, tuvune sana, watoto wetu waende shule, twende pale tupate matibabu, maji yatoke hapa. Ndicho wanachokitaka. Katiba ni yetu sisi huku juu, lakini kuna watu wengi huku chini ambao hawana habari na katiba, lakini mahitaji yao tunayaweka wapi? So kwa mimi niliomba muda nijipange kuhudumia wananchi. Katiba ipo tu na wala sikukataa. Katiba ya nchi kama ibadilishwe, ibadilishwe, ni matakwa ya watu sawa, lakini wakati gani?
Na ndio hilo swali lini umesema unataka muda wa kubadilisha
Unakuja unaona itabadilishwa tu, waje tukae, waje tukae tuzungumze, tuone tunakwendaje.
wadau au nani waje?
Wadau, vyama vya siasa, wadau. Ikifika muda tutakaa, tutasema tunakwendaje.
Unaweza kuweka ahadi kuwa kabla hujamaliza, kabla hujatoka madarakani, Tanzania itakuwa na katiba mpya?
Itategemea, sifanyi peke yangu. Itategemea na hao watakao kuja tutakubaliana nini.
Wananchi wamekuwa wakituzungumzia tozo, wakilalamikia tozo hii ambayo mpya ya miamala ya simu. Watu wamelalamika sana, na wewe ukatoa ukaomba liangaliwe upya. Kitu gani unataka kifanyike sasa? Maanake wananchi wanalalamika sana,
No. Nadhani lalamiko kubwa la wananchi lilikuwa kuangalia zile kiasi kilichowekwa cha mkato. Lakini hawakulalamikia tozo. Wamelalamikia kiasi au namna ya makato. Kwa tozo, nashukuru sana wananchi wa Tanzania wamekubali kwamba tozo ile tukichanga, maana ni sawa kwamba Watanzania tunachanga, tukichanga zinakwenda kwenye maji, zitakwenda kwenye vituo vya afya. Kama nilivyokuambia, sasa hivi tumejenga vituo vya afya lakini bado hatujamaliza. Kuna halmashauri au nini wanaita hizi kata 100 na bado hazijapata vituo vya afya. Kwa hiyo kote huko tunataka twende, tuna maboma ya zahanati lazima tuyakamilishe. Sasa hizi huwezi kutegemea tu bajeti ya kukusanywa na TRA waingize tunani, lazima tuangalie njia za ndani tunazoweza tukajiwezesha tukaenda kufanya hivyo vitu. Pia huwezi kutegemea mtu akugaie, kwa sababu wengi sasa hivi wanabadilika kutoka msaada wanaingia kwenye biashara, wote tupate. Kwa hiyo
lakini wananchi wanahisi mnawabana wao sasa.
kwa faida yao, Kikeke, wote tumetoka vijijini na hali za kwetu huko zinajulikana. Watu wanakwenda huko, daraja tu linakatika, watoto hawaendi shule. Daraja linakatika, mama mjamzito anashindwa kufika kituo cha afya. Tukichangishana hapa, tukaenda tukirekebisha ile, kwa faida ya nani? Ni kwa faida yao. Kwa hiyo ni kwa faida ya wananchi sote wa Tanzania.
Kwa hiyo pengine labda waeleweshwe zaidi kwamba
Hilo sasa ndio jambo la kufanya. Waeleweshwe zaidi, watu wajue makato haya ni ya nini. Lakini Kikeke, nikwambie, siku zote wanaokuja juu na malalamiko ni kundi dogo sana, ambao wanaweka ile ajenda pap, alafu sasa wengine wanaingia. Ni sawa, kwa mfano sasa hivi nenda tu popote, wala sio vijijini, hapa Dar es Salaam, nenda huko Tabata, wapi huko, kamuulize mtu eti wewe makato yamekuumizaje? Umsikie atakwambiaje? Umsikie atakwambiaje? Kwa sababu tumeweka madaraja. Anayetuma pesa ndogo mpaka hapa kiasi chake ni hichi, atakatwa 200 kwa mfano. Anayetuma kutoka hapa mpaka hapa atakatwa 1200, 1500. Anayetuma hapa na hapa atakatwa 10,000 kwa mfano, wale wakubwa wakubwa. So malalamiko haya, hizo hesabu kwa mtu wa kawaida huko chini anayesubiri akajengewa kituo cha afya na wala hanazo. Hanazo. Hizi ni kelele zinazoanza Anzishwa huku kwenye miji na nini na watu wakazipokea na nini, lakini kwa sababu kelele zimepigwa na watu, tusema ngoja tuliangalie, tunaliangalia. Kwa hiyo wataalamu wapo wanachakata jinsi tutakavyoweza kulifanyia kazi, lakini niseme tu kwamba tozo zipo, kuchanga kupo, sababu hata mimi nachanga, hata mimi kwa mwezi natuma hela nyingi tu kwa jamaa zangu na ndugu, na zinakatwa. Kwa hiyo tutachanga tukafanye maendeleo yetu, vinginevyo hatuoni hiyo pesa maendeleo yetu itatoka wapi.
Tuzungumzie sera ya kimataifa. Ulivyoingia madarakani umekuja na waziri mpya, mwanamke Mulamula. Unataka Tanzania uione wapi kimataifa?
Tanzania imeshakaa kimataifa. Tanzania ni mwanachama wa jumuiya nyingi sana. Tanzania tuko Jumuiya ya Afrika Mashariki, tuko ukanda wa kusini mwa nchi za Afrika SADC. Tanzania ni mwanachama wa Umoja wa Afrika. Tanzania ni mwanachama wa Indian Ocean Rim. Tanzania yuko kwenye African Caribbean and Pacific. Tanzania yuko kwenye Commonwealth. Tanzania yuko kwenye UN. Kwa hiyo Tanzania alishakaa tayari kwenye mataifa. Tunachojaribu kukifanya sasa, tunachoendeleza kukifanya ni kukuza mahusiano yetu na mataifa ya nje, lakini pia kunyanyua zaidi jina la Tanzania, kunyanyua zaidi jina la Tanzania. Tunapokwenda kwenye mikutano Tanzania, ukinyanyua kibao aliyeko mbele pale sasa, that's Tanzania. Okay, Tanzania hunyimwi kusema kwa sababu wanajua status ya Tanzania ndani ya dunia. Kwa hiyo tunachotaka ni kuendelea na hiyo hadhi, kuiwekea Tanzania hadhi yake ndani ya mataifa, lakini imeshakaa kule muda mrefu tu. Kwa sisi wengine ni wanasema ni ku maintain hiyo status ya Tanzania au kuipandisha zaidi kidogo.
Na tukizungumzia watu wanaoishi ughaibuni, diaspora, wangependa kutambuliwa rasmi, kwa sababu wanatuma pesa, watu wako Marekani, Uingereza, kila mahali, kila mwezi wanaangalia ndugu zao, lakini wanahisi kama hawatambuliwi rasmi wakiwa nchi za nje. Unadhani wakati umefika sasa wa kutambua jamii?
Tunaweza tusiwajue by names, lakini kujua kwamba tuna Watanzania wanaishi nje tunajua. Tuna listi ya jumuiya zao kule waliko, na tumeunda idara maalum ndani ya ofisi yetu, wizara yetu ya mambo ya nje. Kuna idara maalum ya diaspora, na hii ndio inashirikiana na diaspora mbalimbali walioko huko nje. Kwa hiyo kuwatambua, tunawatambua. Labda lalamiko la diaspora ambalo limeletwa muda mrefu, hata nilipokuwa naibu spika wa bunge lile la katiba, diaspora walikuja na ombi la uraia wa nchi mbili ambalo tumelifanyia kazi kwa kina, lakini bado hatujapata jawabu ya moja kwa moja. Lakini kwa sababu hatujapata jawabu ya moja kwa moja, tunakwenda kurekebisha au ku review, kuitazama upya sera yetu ya mambo ya nje ya Tanzania. Na katika sera ile swala la diaspora litakaa kwa vizuri, litawekwa kwa vizuri, kwa sababu sera ya sasa hivi nadhani kama imetajwa imetajwa tu, lakini haijafafanuliwa. Kwa hiyo kwenye ile sera swala la diaspora litawekwa vizuri. Kwa hiyo tunakwenda kuangalia haki zao wakija nchini wanastahiki haki gani. Kwa hiyo diaspora tunawatambua na tunajua mchango wao, kwa sababu kwa takwimu za World Bank mpaka mwaka 2019 nadhani diaspora wa Tanzania wameleta pesa nyingi kama milioni 400 na dola zimeingia Tanzania kutoka diaspora. Kwa hiyo tunawatambua na tunatambua mchango wao. Yeah.
Kuna dalili za uraia pacha?
Time will tell.
Tuzungumzie mitandao ya kijamii, manake maisha ya sasa bila mitandao ya kijamii lazima iwe sehemu ya maisha yetu. Unaandikwa sana kwenye mitandao ya kijamii na
Naandikwa sana na majina mengi sana. Yeah.
unawezaje kukabiliana? Najua kuna watu wanakuandikia mambo mazuri, lakini pia kuna watu wanakushutumu. Unawezaje kukabiliana na hali kama hizo?
Nimesema ukiwa kiongozi lazima ujitayarishe kwa yote. Lazima ujitayarishe kwa yote, na ukiona mabaya unajipekua. Kama umeandikwa kwa mabaya unajipekua. Unasema hivi yaliyoandikwa kweli, hebu. Lakini pia una vyombo, unaambia vyombo hebu tafuteni. Haya yaliyoandikwa ni kweli, kwa nini yameandikwa?
Mkipata sababu basi mnarekebisha hiyo sababu. Kuna ambayo yanaandikwa mabaya yana ukweli, kuna ambayo yanaandikwa mabaya hayana ukweli. Kwa wale ambao hayana ukweli basi wanasema mtu kajifurahisha kaandika, mwache aandike. Ndio uhuru wenyewe ambao ulisema haupo, lakini unathibitisha kwamba upo.
Kwa hiyo unajitahidi kusikia maoni kwa njia mbalimbali.
Yes. Kuna wakati nafanya teuzi hapa, ukimaliza tu mitandao unaangalia kwa nini unalalamika? Ukimwangalia huyo mtu anayelalamikiwa mwingine ni kweli, basi unabadilisha hapo hapo, unabadilisha. Umesikia maoni ya watu, lakini ukiwafungia hayo hutayasikia.
Unataka kuijenga Tanzania iwe ya aina gani?
Nataka kujenga Tanzania ambayo sidhani kama nitafikia, lakini niengeze nami matofali katika kuijenga Tanzania ambayo itakuwa na ustawi wa Watanzania. Ukiangalia mpango wetu wa miaka 5 ijayo, vipaumbele vyetu kwanza ni kuifanya Tanzania yenye ushindani wa kiuchumi kupitia viwanda. Lakini ili tufike huko, lazima tuwe na miundombinu mizuri ya usafiri na usafirishaji wa hizo bidhaa na watu. Lakini pia na kwa njia zote tuwe na miundombinu kwenye ya anga, tuwe na miundombinu ya reli, tuwe na miundombinu ya barabara, pia usafiri wa majini, baharini na kwenye maziwa. Lakini pia lazima uwe na umeme wa kutosha. Juhudi zilianza na wenzangu waliotangulia, na sisi tunakwenda kumalizia bwawa kubwa la umeme na umeme wa aina nyingine renewable, maeneo mbalimbali, Ruhuji, Rumakali na kwengine tunakwenda kufanya umeme, na sehemu nyingine tunashirikiana na nchi jirani kutengeneza huo umeme. Kwa lazima uwe na umeme wa kutosha, lakini uwe na maji ya kutosha. Kwa hiyo ni miundombinu ya usafiri, umeme, maji. Kubwa zaidi ni mazingira mazuri ya uwekezaji na kufanya biashara, ambalo nalo tumeanza kulifanyia kazi. Wenzangu walianza kutengeneza blueprint ya kufanya biashara, kwa hiyo langu mimi sasa, na wakaanza kutekeleza, langu mimi sasa ni kuendeleza utekelezaji wa hiyo blueprint, kuangalia sera zetu za kodi, kuangalia mfumo wetu wa kodi, lakini kubwa zaidi kuingiza Tanzania kwenye matumizi ya ICT, teknolojia ya habari, kwamba mambo mengi sasa yafanywe kupitia huko. Na tumeona kwamba mkitumia ICT au teknolojia ya habari kwenye kukusanya mapato, mnakusanya mapato mengi sana katika ngazi zote. Ukifunga hospitali, kwa zile hospitali ambazo zinapokea malipo, mapato yamekuwa 100%, wakati mwingine 100 plus percent, walipokuwa wanatumia kwa mikono na wanapotumia ICT. So tumegundua kwamba hii ndiyo njia pekee ambayo itatulinda kwenye ukusanyaji wa mapato. Kwa hiyo tunakwenda kuingiza Tanzania kwenye ICT, kwenye ukusanyaji wa mapato, kwenye kufanya biashara, kwenye mawasiliano na nje, kwenye mambo mengi. Kwa hiyo nataka nione Tanzania ambayo inatumia huduma za kisasa katika kujenga uchumi. Lakini katika kufanya hivyo lazima kuna jambo linaitwa skills development. Kuwaendeleza Watanzania kiujuzi, na lenyewe tunajipanga nalo. Nimeongea na watu wa African Development Bank, wako tayari kunisaidia kwenye hilo. Kwa hiyo tunakwenda kulipanga hilo. Lakini swala zima la maendeleo ya watu. Tunaposema maendeleo ya watu, sio sisi, mimi na wewe, ni wale ambao wako kwenye informal sector, wanaouza njugu zao, wanaouza nyanya zao, wanaouza mabamia yao kule. Wale tunawanyanyuaje? Tunawafanyaje wawe formal? Kwa sababu wale nao wana mchango kwenye nchi. Hata shilingi akiichangia kwenye mapato ya nchi amechangia. Kwa hiyo uwanyanyue wale, waweke kwenye kiwango ambacho na wenyewe wanaweza wakachangia nchi. Lakini waweke kwenye kiwango ambacho wenyewe wanaweza kupata angalau milo miwili. Mimi na wewe Kikeke tunakula milo miwili kwa siku kwa kutaka, lakini kuna mtu hapati. Sasa tumfanye apate milo miwili kwa siku, akiweza mitatu tu yuko kwenye kiwango kizuri, lakini miwili lazima kwa siku. Kwa hiyo nataka kujenga Tanzania ya aina hiyo.
Mipango mikubwa sana hiyo umeiweka. Ina maana utagombea urais pia 2025?
Tuchape kazi kwanza. Hilo lina pande mbili. Tuchape kazi kwanza, tuone tunavyokwenda. Ya 2025 tumwachie Mungu. Unaweza ukafika, unaweza usifike. Nikisema ninagombea sikufika,
lakini ungependa.
Kwa hiyo hilo tumwachie Mungu.
Kupenda na kutopenda, tuangalie kazi inayokwenda, kazi itakayofanyika ndani ya nchi.